Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari zilizojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Farid Mussa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitoka Tanzania na kuelekea nchi ya Hispania na akawa anacheza soka la kulipwa. Mara baada ya hapo tumeona kupitia dirisha kubwa la usajili msimu huu wa 2020 2021 amejiunga na miamba ya Jangwani, hapa nikimaanisha club ya Young Africa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana, lakini kocha mpya ambaye alikuwa akinoa kikosi hicho cha Yanga Sports Club kwa msimu huu 2020 2021 anayefahamika kwa jina la ZLATKO KRMPOTIĆ Mserbia. Kocha huyo hakupenda kumtumia FARID MUSSA kwenye kikosi chake, japo mashabiki wengi waliweza kulalamika sana kwa nini ZLATKO hapendi kumtumia FARID MUSSA. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ukiwatumia vizuri basi timu yako inaweza ikapata matokeo, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaachia pasi ambazo zinakuwa hatarishi. Kwa striker makini lazima apate goli. Nadhani mtakuwa mmeshuhudia goli ambalo alishindwa Waziri Junior mara baada ya kupata pasi safi kabisa kutoka kwa FARID MUSSA. Mengineo nitaomba ninukuu yale maneno ambayo baadhi ya watu wameamua wachambue kuhusiana na uwezo wa FARID MUSSA na kwa nini Yanga Sports Club walimpata mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kocha wa hapo awali ambaye ametimuliwa hakuweza kuamini kupitia wachezaji kama hao. Unaweza kuelewa kwa nini uongozi wa YANGA kuchukua hatua za haraka kumtimua aliyekuwa kocha wao wa timu ambaye ni ZLATKO KRMPOTIĆ, kwani siku 37 alizodumu YANGA hakufahamu aina ya wachezaji aliyokuwa nao. FARID MUSSA ni mchezaji ambaye mashabiki walikuwa wakipiga kelele sana apewe nafasi, lakini KRMPOTIĆ ni kama aliweka pamba masikioni. MUSSA ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kuinufaisha timu katika kushambulia. Jana kocha msaidizi JUMA MWAMBUSI alimtumia FARID MUSSA kwa dakika 90 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mwadui FC. Alitengeneza moja ya nafasi muhimu ambayo Waziri Junior atajilaumu kwa kukosa bao la wazi kabisa. YANGA ina wachezaji wazuri wa pembeni, Farid, Tuisila Kisinda, Nchimbi na hata Juma Mahadhi. Taratibu anaonekana kuanza kurejea makali yake baada ya kukaa nje kwa miaka miwili. Mchezo wa jana dhidi ya Mwadui ndiyo mchezo wa kwanza FARID MUSSA anacheza zote dakika 90. Ni mchezaji ambaye angekuwa ameimarika zaidi kama angekuwa akicheza tangu msimu ulipoanza. Hizo ni baadhi ya takwimu ambazo kuna watu wameziweka wazi juu ya FARID MUSSA kwamba Yanga Sports Club wamefanya maamuzi sahihi kuachana na kocha ZLATKO KRMPOTIĆ ambaye kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa aliamua awaweke pembeni, wakati ni kama design fulani kama hakuwaelewa. Lakini tukiangalia huyu msaidizi wake ambaye ni JUMA MWAMBUSI, mara baada ya kumchezesha FARID MUSSA ndani ya dakika 90, basi FARID MUSSA ameonyesha uwezo wake. Kwa hiyo kama kocha mwingine ambaye atajiunga ndani ya klabu ya Young African, kama akiwaamini wachezaji kama FARID MUSSA, basi Yanga Sports Club watakuwa na kikosi ambacho kitafanya vizuri zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Je, kuhusiana na habari hii una maoni gani? Share maoni yako kwenye upande wa comment comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.